Big time sana kwako kwa kuendelea kuitizama Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost Kiula Chuga and Savage, niko hapa kwa ajili ya kukuletea exclusive stories zile ambazo zina hate ama zina make headline kuhusiana na burudani kutokea hapa A-Town ya Arusha, Tanzania. Na leo story kubwa kabisa ni kuhusiana na Chalii mtoto wa bibi. Tunazungumzia Jambo Squad, tunamzungumzia Nigga C, ndo mtu ambaye amemake headline kinoma noma. Na hiyo headline imekuja vipi? Baada ya takriban ya zaidi ya miaka 10 kuweza kufanya kazi na crew ya Jambo Squad, Nigga C ametangaza kujitoa Jambo Squad. Sasa hivi atakuwa anafanya project zake mwenyewe kama solo artist. Utakuwa unakumbuka kwenye interview na Homeland Online Media, Nigga C alitangaza kuwa miaka 3 inayokuja atakuwa anaanza kufanya project zake kama solo artist, lakini baadaye kabla hata ya wiki kumalizika mbele yake, Nigga C anatangaza kujitoa Jambo Squad. Ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi, na mimi ningependa tupitie baadhi ya comment ambazo zimekuwa zikipostiwa hapa na baadhi ya mashabiki wa Jambo Squad, ni kitu gani ambacho wamekizungumzia. Kwanza kwenye posti nitasoma caption ambavyo imeandikwa. Nigga C ameandika, oi mazee, kwa sasa nimejitoa Jambo Squad, sio kwa ubaya wala nini. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi msinihesabie huko kabisa. Kundi bado lipo, mkihitaji wapigeni simu. Atakayenihitaji mimi atanipigia simu. Akaandika thanks. Huo ndo ukawa mwisho wa caption. Lakini watu wengi walioonekana wameguswa sana na hii posti kwa sababu kuna comment zaidi ya 30, na baadhi ya comment ni kwa mfano, kuna comment kutoka kwa Zaidi, tunamfahamu Zaidi, ameandika da kama mshtuko. Lakini vile vile uko Stopa Mturutumbi ama Stopa wa Turutumbi kutokea pale Fire ameandika aleka emoji ile ya kama huzuni fulani hivi ya kutokwa na mshangao, alafu vile vile akawatagi memba wote watatu wa Jambo Squad. Jambo Squad inaundwa na memba watatu, yuko Bamu Msumbufu, yuko Chalii mtoto wa bibi Nigga C ambaye ametangaza kujitoa, lakini vile vile yuko ODIIJAMBO. Lakini kuna mshikaji wao karibu pia anaitwa Jimmy Mnyampaka, andika nini hiki ma Almando, kama akiwa anauliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mshikaji mwingine ambaye ameandika comment ndefu kidogo ameandika da sad, hii itakukosti. No, ameandika da, hii kitu itawakosti sana, yani pale ambapo mlipokuwa mnatumia nguvu kidogo mambo yalikuwa yanaenda, sasa hivi inabidi mtu atumie nguvu kubwa sana katika kusimamia. By then mlikuwa mna chemistry nzuri sana tayari. Think twice my man, kama umeshaamua itabidi ukaze sana, upambane sana, omba Mungu sana, maana mziki umekuwa mpana na miungu watu wamepambana sana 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 mwanangu. Mziki unaweza ukakuletea stress, but all the best niga. Comment nyingine ilitoka kwa Michael Raphael ambaye aliandika huyu jamaa akapata demo wa kizungu, umeona bana, ameanza kuimba naye, ndo maana kama amekuwa kama Konde Boy tu. Umeona bana, hiyo ni moja kati ya comment pia ambayo nimeiona hapa. Mshikaji mwingine anaitwa Juma Mudi ameandika best luck, you are much talented Nigga C, tunakufahamu tangu enzi za afisa elimu, tunakubali sana uwezo wako. Mshikaji mwingine ameandikaje, acha kutuchora. Huyo anaitwa Mtumwa wa Kumi ameandika acha kutuchora chali yangu, wewe ndio jambo. Sasa unatokaje nyumbani alafu unasema umetoka, unaenda wapi? Mshikaji mwingine anaitwa Kisco Junior ameandika hapa kuna mmoja kashashika kimango kuliko mwenzake, na kama sio D sijui, akaweka emoji za kucheka. Mshikaji mwingine anaitwa Nywele Boy amesema mmebrandi chata tangu 2003, mnazingua sana leo master hii. Umeona bana, hizi ni zile baadhi ya comment. Mshikaji mwingine ameandika ndio shida hii ya mafanikio kidogo tu, maana mmetoka mbali sana tangu tupotosha vibe. I say chali yangu leo mnajivunja, mnavunjaje hizo nguzo? Hiyo ilikuwa ni moja kati ya comment ambazo zimeandikwa. Nitakusomea comment tatu za mwisho. Mshikaji amesema kwa kweli hamwezi kuvunjika kozi, hamwezi kufanya kazi separate. Yani wewe ukiwa peke yako unakuwa kama underground, Odia ikiwa peke yake anakuwa underground tu. Mshikaji anaitwa Kisali na Seo. Mshikaji mwingine anaitwa Avokidi Azizi Chuga Vibe, ndo nyie mliobakia, tunawategemea sana kuipeperusha bendera pale ambapo mnaachana ama mnatengana ni tatizo. Ya mwisho ni hii hapa, inasema kaka, yamalizeni bana, kuna changamoto, kuvunjika kwa kundi sio heri, nyie ni ndugu kabisa, mimi nawaitaga watoto wa bibi mmoja. Huyo mshikaji anaitwa Deo Mtei. Umeona bana, eh? Wewe unaonaje kuhusiana na hiyo?
Endelea kucomment, lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata exclusive story kama hizi na nyingine nyingi. Kutokea chumba cha habari cha Homeland Media, mimi naitwa Ghost Kiula. Asante kwa kuangalia, asante kwa kutazama.
Pindi kwanza kabisa kwenye maisha kilichobadilika cha kwangu kikubwa cha kwanza nimeota ndevu.
Yeah.
No ndevu. Maisha yote hayo nilikuwa na vinyweleo tu, sasa hivi nina ndevu. Na kingine kikubwa kilichobadilika kwenye maisha ni na familia.
Okay.
Nimeoa na mke wangu na watoto wawili.
Yeah.
Umeona, kwa sasa hivi mimi ni baba, sio mchali chali tena kuishi ghettos. Ndio maana hata show za kikawaida sitaki kufanya.
Sasa.
Na kikubwa ambacho pia ningependa kwa for the first time, hii ni kama yani ni kitu ambacho sijakiongea mahali yoyote wala hata kwenye Instagram sijaongea, naongea hapa sasa hivi kwamba kimeshabadilika, ni kwamba miaka 3 ijayo nitakuwa nikifanya solo project, na sio solo tu project katika nyimbo, hata katika show nitakuwa nikifanya show mimi kama mimi peke yangu, sitafanya show na kundi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata mtu akihitaji kundi anaweza kaongea na wale watu wengine. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ni pia ni kitu kikubwa kimebadilika kwamba nitafanya solo projects katika kuimba, katika videos, na hata mtu akihitaji kwenye show, mimi sitafanya show na kundi.
Wait kwanza ngoja. Yeah.
Kama atahitaji kundi ataita kundi, ataniita mimi, na
Na wewe utakuwa ndani ya kundi likiitwa kundi
kundi likiitwa mimi sitaenda kufanya.
au utaenda kufanya?
Mimi nafanya yani ndani ya miaka 3 inayokuja, yani mimi nitakuwa ningefanya solo project zangu, nilikuwa namaanisha kwamba na kipaji cha presenter na kipindi changu kinaitwa Muziki Lomoni na kirudisha upya, na kipaji cha UMC.
Inakuja, yeah. Yeah. Okay. Sasa. Yeah.
Kwa hiyo nitakuwa nafanya kazi katika events kibao, nikiongelea harusi, nikiongelea birthday parties, umeona, na matamasha mengine yote, umeshaona.
Yeah. Yeah.
Au kwa hiyo ndio hivyo solo project zangu kwa sasa hivi nitakuwa nikifanya kama solo. Kwa hiyo hata mtu akihitaji kundi
Kwa maana hiyo ni kuwa utakuwa umetoka Jambo Squad au itakuwaje?
natoka Jambo Squad. Ila
Kwa sababu utakuwa hauperform pia kwenye show.
nini maana ya solo projects?
Solo project ni kuwa mimi nafanya mambo yangu, lakini nitakapohitajika kwa kundi mimi pia nitakuwa sehemu ya kundi. Yaani tunachozungumza
Sasa ndo nikasema kwamba mimi kwa huo muda ndani ya miaka 3 nitakapohitajika kwa kundi sitapatikana.
yeah.
Yaani sitakuwa na uwepo wangu mimi hautakuwepo.
Baada ya miaka 3 utarudi.
Sasa it depends.